Siku ya 9 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kumshinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunazungumzia kichwa cha somo kinachosema kuifikia familia yako. Msikilizaji mpendwa, Biblia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na fungu la 8 anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Msikilizaji mpendwa, sisi sote tunao ndugu na jamaa ambao bado hawajaingia katika upendo na Yesu, wala hawajaamua kuishi kwa uaminifu kwa ajili yake. Msikilizaji, au pengine kuna wakati walimfuata Yesu lakini sasa wametanga mbali. Msikilizaji, inawezekana pia kwamba baadhi yao hawamwamini Mungu au wana sababu nyingine tu kwa ajili ya maamuzi yao. Au msikilizaji, labda hawajawahi kupata fursa ya kusikiliza kwa ukamilifu na kuelewa upendo wa Mungu na maneno ambayo daima amekuwa akizungumza pamoja na watoto wake. Napenda nikukumbushe msikilizaji, una wajibu wa kufanya kwa kadiri ya uwezo wako kuwafikia hao wanafamilia kwa upendo, upole, wema na hekima nyingi, ukiwaonesha kwamba unajali na kwa wakati mwafaka kuwaelekeza katika ukweli na upendo wa Yesu. Itakuwa ina furaha gani kuokolewa peke yako na watu nao wapenda wakaachwa siku Kristo anapokuja mara ya pili? Je, utafanya kazi hii iliyo muhimu ya upatanisho na huduma kwa maombi kwa ajili ya hawa wanafamilia wasiomwamini Mungu na wale wasio Waadventista wa Sabato? Je, utajitoa kwa dhati na kukusudia na kuombea Mungu akuongoze, Mungu akusaidie ili uweze kuwaongoza wote unaowapenda, hatimaye warejee kwa Bwana, watembee katika barabara ya Bwana, na siku Kristo ajapo mara ya pili, wote kwa pamoja Bwana atuchukue nyumbani tukaishi pamoja, sisi na familia zetu na marafiki zetu na majirani zetu na wote tunaowapenda. Katika maombi yako siku ya leo na kutia moyo, ombea familia yako. Je, kuna baadhi ya wanafamilia unaohangaika nao? Waombee hao watu mahususi, taja majina yao na Bwana atafungua milango. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, asante kwa sababu ya familia ulizotupatia. Yesu, katika familia zetu wako waliotanga mbali nawe, siku ya leo tunawaleta kwako. Bwana, tuna marafiki ambao tunatamani waweze kukujua wewe na watembee katika barabara yako. Yesu, wafikie. Bwana, walete katika nyua zako, ili siku ujapo mara ya pili, sisi na wao tukawe miongoni mwa kundi kubwa ambalo unakuja kulichukua nyumbani. Pamoja na hayo, Yesu, tutendee, tutimizie mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito wa